Bariadi Festo Kiswaga anafika katika eneo ajali imetokea na kupata taarifa ya tukio hilo kisha kutoa pole kwa wachimbaji wote kwa vifo vya wachimbaji wenzao.
Tulishirikiana mimi na mainspekta pamoja na wachimbaji kwa ujumla kwa ajili ya kuokoa wale watu, na pia majeruhi walipatikana, wako hospitali.
Duara zote zilikuwa tumeandikiwa ufungaji na kwa walikuwa wanaendelea zoezi la ufungaji, na walikuwa na choronga bimu kwa ajili ya kuweka matimba yao kwa ajili ya kufunga mgodi salama maduara yao. Bahati mbaya kwa kweli sio tupata kwa ghafla, wakati wanamaliza kuchoronga ili waendelee na ufungaji, ndio udongo ukashuka, ile tundu ikafunika.
Lakini pia hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amepata taarifa kwa simanzi kubwa, na kwa sababu amesafiri kikazi akaniagiza kwamba nije nione kwanza, niwape pole, lakini niwasikilize. Naomba niendelee kurudia tena kwamba usalama wenu kwetu sisi ni kitu cha msingi sana kuliko vingine vyote.
Kaimu afisa madini mkoa wa Simiyu Amini Msuya anasitisha uchimbaji eneo hilo.
Sasa leo naomba nitangaze kwamba tutafunga mashimo katika mgodi huu kwa siku tatu. Kwa siku tatu tutakuwa tufanyi kazi katika mgodi huu. Tutashirikiana na uongozi wa mgodi kuhakikisha tunakagua mashimo yote, kujihakikishia kwamba yana usalama. Yale mashimo yote ambayo yatakuwa hayana usalama, tutawaambia nini cha kufanya ili mrekebishe, muendelee kufanya kazi zenu kwa usalama.
Majeruhi wa ajali ya mgodi wamelazwa katika hospitali ya wilaya Bariadi. Mkuu wa wilaya anafika kuwajulia hali.
Tunaomba tuwape pole sana kwa niaba ya serikali.
Mmoja wa majeruhi Charles Malo anaeleza tukio lilivyotokea.
Mazingira ya ajali pale chini, kazi zote zinaendelea za ufungaji, kwa utoboaji pale wa bimu, yale lule lilifyatua kutoka juu. Kutoka juu kwenye kama lilikuwa likafyatuka. Wengine likawapiga kwenye mteremko. Sisi tulikuwa huku hivi, katupiga kwa huku hivi. Tukatubana, kuna maana hapa kufika hata kutumoa sisi mle. Walianza kulivunja, wanalipiga, wanalivunja, wanalipasua.
Tayari miili imeopolewa na taratibu zinafanyika za mazishi kwa ndugu na jamaa wa marehemu. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.